Ya miaka 27 umri wa kustaafu, sheria inasema unaweza ukastaafu kwa hiari ukifikisha 55 au kwa lazima miaka 60. Kwa mimi nilichagua ile ya hiari, nimefikisha miaka 55 mwezi wa 5 ndio nikasema, lakini ni kitu ambacho nimekuwa nikijipanga muda mrefu.
Yeah.
Yani kile nilichokuwa nikifanya mwanzo, James aliniuliza ulikuwa unawaza kupata cheo au nini? Hapana, nilikuwa naangalia nijenge nini ambacho mimi naweza kuja kuwa nikaenda kufanya baadaye. Kwa hiyo katika kipindi hicho wakati nafanya kazi mwanzoni nilikuwa unakuwa unaogopa nitafukuzwa kazi, nikifukuzwa itakuwaje? Kwa hiyo ilifika mahali najenga uwezo, maarifa na uzoefu na nini na network, nikafika mahali nikawa tena siogopi kwamba nikifukuzwa kazi au ikiwaje itakuwaje.
Itakuwa.
At 45 nilikuwa kwa kweli naweza kusema naweza nikaenda mahali popote nikafanya chochote nikaanzia chini kazi yote ile, siwezi kushindwa kuishi na familia yangu. Kwa ile fear ikawa imeondoka. Kwa toka hiyo 45 kwa kweli nilikuwa na target 50 mimi niwe nimeondoka. Kuna vitu vimetokea tokea hapo vikawa vina delay. Kwa at 55 ilikuwa ni kwamba top top top, I shouldn't go beyond this. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu sio mapema, pengine naona kama nimechelewa, lakini wanasema kila kitu kinatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Naamini aliniongoza nipate uzoefu wa kuendesha kampuni, kwa sababu nilipokuwa naendesha editorial nilikuwa naona nimetosha, ila nilipoingia kuendesha kampuni ndio nikajua ni shughuli.
Ilikuwa haitoshi.
Nilifikiri nilikuwa naijua Mwananchi Communications hapa hii miaka 4 cha moto pia nilikiona, ilikuwa ni shughuli nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo huu uzoefu pengine Mungu alinisaidia kwamba vumilia, baki hapo kitoka nini. Kwa hivyo ninapoondoka pale, nimestaafu kutoka Mwananchi, haimaanishi kwamba mimi sasa nataka tu nikae nacheza gofu nakaa hivi, kwa sababu ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza njia ya baadaye. Naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie kuwa na afya njema, ili sasa nikianza chapter ingine inakuwa ni chapter ambayo inaenda kufanya kitu ndani ya hiyo sekta ya media na communication, lakini nikijielekeza zaidi kwenye uongozi, leadership. Kumbuka nilizungumzia habari ya kitabu kwamba nimeona nini, kwa kuna vitu nimeviona, nafikiri kuna sehemu hapa natakiwa kufanya vitu.
Yes. Vinaweza vikafaa.
Sasa ukipanga, Mungu anapanga ya kwake.
Napanga ya kwake.
Nilikuwa napanga kustaafu The Citizen baada ya kuwa editor kwa miaka 7. Mzee Tido Mhando akaja akasema utakuwa mhariri mtendaji mkuu. Kailisha. Nilikuwa napanga kuondoka kama mhariri mtendaji mkuu na Francis nilikuwa nimemwambia huu mwaka huo mwisho wa Disemba nilikuwa naondoka, akaniwahi akaondoka katikati. Nikabaki yote ile. Sasa nimeondoka, nataka kufanya hayo ambayo nimekuwa nikiahirisha muda mrefu, na tumekuwa na ugomvi na mke wangu hapa, ananiambia una hili wazo, una hili wazo. Unaona sasa fursa zinakuwa zinaenda zina nini? Namwambia mimi siwezi nikafocus kwenye vitu vingi. Hiki ninachotaka kufanya kitakuwa na conflict na kule. Kwa hiyo niache tu hivi hivi, itakapofika wakati tutafanya.